Maajabu ya samaki ambaye anatoa shoti ya umeme. Samaki huyu ukimgusa kikawaida lazima upigwe shoti ya umeme. Kitachokushangaza ni wapi ambako anazalisha umeme ndani ya mwili wake. Lakini pia watu wanasema samaki huyu anapiga shoti kwa wanaume tu. Endapo mwanamke akishika hapigwi shoti yoyote. Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. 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 Mtazamaji wa KifangaTV, unaambiwa samaki huyu nchini Tanzania anapatikana katika ziwa la Tanganyika pekee. Ziwa hili la Tanganyika linatumiwa na watu wengi sana. Watu wengi wanategemea maisha yao kupitia ziwa hili. Lakini pia shughuli kubwa katika ziwa hili ni uvuvi. Leo nakusogeza na baadhi ya wavuvi ambao wanajishughulisha na shughuli ya uvuaji katika bwawa hili. Hawa ndio watatuelezea kuhusiana na samaki huyu anayetoa shoti ya umeme.
Habari za saizi Bigi?
Papa. Safi kabisa.
Habari ya uzima.
Kwa bie kabisa.
Huku ni wapi kwanza?
Hapa tuko mpaka ya Kongo.
Mpaka ya Kongo.
Mpaka ya Kongo DRC. Iko inaitwa Kalemi.
Aha. Ehe.
Wako watu bako wanashindwa kusema Kalemi, anasema Kalema.
Karema.
Yeah.
Lakini yenyewe ni Kalemi.
Ni Kalemi ya Kongo.
Hilo ni jina la Kikongo.
Kongo.
Kwa hiyo hapa mpaka uko wapi wa Kongo, kati ya Kongo na Tanganyika?
Huko Mai.
Uko Mai.
Mai katikati humo ndio kuna mpaka ya Kongo.
Huu ni mkoa gani?
Hii mkoa ya Katavi.
Mkoa wa Katavi na wilaya.
Hii wilaya Tanganyika.
Lakini kuna ishu ya samaki huyo anapiga shoti. Nimejaribu kumshika nimeona anapiga shoti.
Ya hiyo samaki na hiyo ndio ulinzi ya hiyo samaki inalinda isije ikavamiwa.
Hii ni kwa nini? Yani kuna ushirikina ndani yake au? Aha.
Kwa hiyo imejitengenezea shoti yenyewe.
Ah, okay.
Papa Mukulu God anajua kwa nini amewafanyia hivyo samaki yao.
Kwa hiyo hii shoti ni kwa binadamu tu au mpaka samaki wenyewe wengine wanaotaka?
Nampiga shoti ni mwanaume tu na kwa samaki wengi zake.
Mwanaume tu. Na kwa nini mwanaume tu na sio mwanamke?
Na papa haipendi mwanaume aishike.
Ah, inataka mwanamke.
Inataka mwanamke. Samaki sijui ina shida gani?
Ah, tunashukuru sana mimi.
Samaki huyu anakula samaki wenzie, na hapa mwandaaji anamwandaa samaki huku akiogopa kumshika kutokana na shoti ambayo anaipiga. Lakini tumboni mwake amekutwa akiwa na samaki mwingine, hivyo mnunuzi ananufaika kwa kupata samaki wawili pamoja na samaki aliyekuwepo tumboni.
Na wewe angechukua muda mrefu sana ambao kumeng'enywa hao.
Nachukua muda mrefu. Weka huko.
Sasa chano.
Eh?
Sasa nankala kwa kumaliza kuno.
Ah, nani? Sawa. Ila maana yake samaki tushamnunua, si ndio? Tulikuwa tumeshamnunua na tumbo lake.
Hiyo tukiwa
Kwa hiyo weke huko samaki.
Mm?
Tunasema hizo tuweke kwanza kwa
Mm.
sijui na mzigo wote sijui na mzigo.
Na? Wapi? Ah, hiyo ngozi si hailiki bana. Eh?
Basi ukabona tukunua basa.
Nani?
Si bado yule mwingine sasa.
Ndio. Yaani amejiwekea ulinzi wa umeme. Ili asiliwe na watu wenzake.
Kweli Mungu wa ajabu. Dogo vipi? Ah, kameza samaki mwingine. Ah, kumbe ndo kuchuna kwenyewe huko.
Na ngozi yake ndio ina shoti.
Mm. Kwa hiyo ngozi ya nani, umeme ndio upo kwenye hiyo ngozi. Na hiyo ngozi ndio hailiwi.
Eh.
Unaweza ukala pia. Kwa hiyo na samaki wanapatikana tu ziwa Tanganyika tu ile eti.
Kuna maziwa mengine wapo hao?
Hawa ni Ziwa Tanganyika tu.
Ni ziwa Tanganyika tu basi. Ndio wanaitwaje hao samaki?
Manyika.
Manyi?
Nyika.
Manyika.
Nyika.
Ah, wanaitwa nyika. Nyika kuja kuwavua kwa sababu wananasa kwenye nyavu.
Hata kwenye ndoano.
Ah.
Umesikia?
Samaki alikuwa hatari hapo. Watu kuelekea ngao, kuna samaki walikuwa tunakuwa watatu, watu wote na hivi hapo ndio ya msingi bado kuchele samaki watano, watu wanne wote wanatoa hao samaki. Watu wanabaki hapo.
Samaki wa ndani alikuwa mmezwa ndio.
Eke.
Na wewe angechukua muda mrefu sana ambao kumeng'enywa hao.
Asante kwa kufuatilia KifangaTV, na kama ni mara ya kwanza naomba subscribe hapo chini, ila pia unaweza ukacomment, ukashare kwa ndugu jamaa na marafiki, nao waje washuhudie maajabu ya samaki huyu mwenye shoti ya umeme. Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.